Nimeokoka na ninamshukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Naitwa Pastor Dadson sababu ya mgeni, na huwa tunahudumu hapa tukiwa chini ya overseer. Overseer wetu wako hapa, tumu appreciate kwa makofi mazuri. Nipatia nafasi ya kushiriki neno wakiwa hapa. Nilikuwa nimemwambia afanye part 2 ya message ya Sunday. Akasema kwamba leo ni hubiri na Bwana atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumshukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo, hata vile ametusaidia. Na ningependa kuwaletea ujumbe siku ya leo na kichwa chake supporting the work of God. Ambia jirani yako, supporting the work of God. Supporting the work of God. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo matarajio mengi na kazi yote njema ili iweze kuendelea inahitaji support. Bwana asifiwe. Kazi yote njema unaona inaendelea, hata wakati unaangalia kwa runinga yako unakuta mchungaji fulani yako kwa runinga anahubiri, apostle fulani anahubiri, bishop fulani anahubiri. Nyuma ya huyo askofu kunayo support ambayo labda hawezi kukuelezea pale kwa runinga ama kwa redio, lakini kuna support kubwa sana huwa inafanyika pale ili ile kazi ya Mungu iweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ambazo tunaishi tunajua ni siku ziko na information mingi, si ndio? Mahinda maya mara samahani kwa hilo. Bwana asifiwe. Nasema nyakati ambazo tunaishi, wewe ambaye ni mwanafunzi wa Biblia utaona kwamba there is going to be an increase of knowledge. Yani kutaongezeka hekima, na pia after the increase of knowledge pia kumeongezeka awareness. Kama saa hizi kukifanyika kitu nchi za kigeni kama Amerika ama kule kwingine, ukiwa hapa Kenya unaweza kuiona kwa runinga. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mambo yamekuwa open sana, tumekuwa na social media, tumekuwa na kama Facebook na zingine, na pia tuko na YouTube na zingine. Kwa hivyo information watu wako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale mambo mazuri yanafanyika, kwa mfano katika nchi yetu tunayajua. Kama sasa kuna uchaguzi huko wapi? TV na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema kwa sababu ya kuongezeka kwa information na vile tunapata information, mambo mazuri na mabaya yanafanya nini? Yanaongezeka na yanatufikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati sasa unaambia washirika kama wa kanisa kama hili, ama unahubiri kama sasa hivi nahubiri, unaambia watu wa support kazi ya Mungu, wa support hii. Kuna watu wengine walipata nafasi kama hiyo wakaitumia vibaya. Kwa hivyo sasa wakati unaambia mtu wa support, anafuga moyo wake. Anasema mimi hilo jambo siwezi kulifanya kwa sababu ya mtu fulani na fulani na fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningependa kukuambia kwamba kanuni za Mungu hazijabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na lile Mungu alisema lazima litatimia. Mwathani agocwo. Na lile kanuni Bwana amesema katika neno lake litakuwa la kweli, kwa sababu hata kitabu cha Romans huwa kinatuambia kwamba let God be true, Mungu akuwe wa kweli, every man be a what? A liar. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu ni la kweli. Yesu akasema kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu litasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiangalia katika maandiko, katika kitabu cha Timotheo kuna neno Paulo aliambia kanisa, akamwambia Timotheo kwamba siku za mwisho zitakuwa siku za nini? Za hatari. Kwa sababu kutakuja watu wa aina nyingi, watu waongo, watu ambao hawapendi ukweli, watu ambao hawaheshimu wazazi, watu ambao hawana shukrani. Hayo mambo yote yatakuja. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanapenda kuitanishwa na Mungu, mimi ni wa kanisa, mimi ni wa CFF, mimi ni wa hii kanisa, ni wa hii dini, lakini hawapendi nguvu za Mungu na kusikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yote yatakuja, lakini mimi na wewe tutafanya nini? Uliza jirani yako, mimi na wewe tutafanya nini? Kwa sababu siku tunazoishi Siku ziko na hayo mambo yote. Utakuta watu ambao wanawatusi viongozi, wengine wanawatusi wazazi, hawawaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Isaia akasema kwamba mahali katika kitabu cha Isaia kwamba kwa sababu ya shida za wakati ule watu watamtusi ama kumlaani mfalme wao na pia watamlaani Mungu. Rĩu nĩ ũtũkinyĩte andũ nĩ manyararĩte athamaki ao na atongoria ao, rĩu magacoka makanyarara Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi tutafanya nini ili tuweze kusimama na pale mwisho tuitwe kwamba sisi ni zaidi ya washindi? Uliza jirani yako, tutafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kila mtu anajichunguza, imani yako unaichunguza, na usikwazike kwa sababu ya mambo ambayo unaona yanafanyika, ifanye utoke katika imani. Unaona mtu mzuri alikuwa anajitolea fungu zake, alikuwa anajitolea sadaka zake, alikuwa anawasaidia watu wako na shida, kwa sababu ya kuona mambo ambayo yanafanyika siku za mwisho na watu kutake advantage, anaachana na ile kazi njema alikuwa anafanya. Bwana asifiwe. Ni vizuri kila mtu asimame na awe amedhibitika katika imani, ili mambo unayoyaona yakiwa mazuri, yakiwa mabaya, hayatakutoa katika njia ambayo Mungu amekuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nataka tujifundishe leo supporting the work of God. Na nikasema nikupatie hiyo background, sababu sasa kuna mtu anaweza kuhubiriwa mambo ya kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Na labda kabla akuje kanisa amesikiza Shiro wa Oakland, akamwambia vile wahubiri ni wabaya, vile hata jana kuna mtu tu tumeketi kazini tunafanya kazi, anataka kuona vile nitarespond, kwa sababu mtu anajua labda umeokoka na unamuogopa Mungu. Anasema tu kitu kibaya cha matoleo, aone vile utasema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo ambalo nitasema ni kwamba tunafaa kila mmoja wetu ajue neno, uelewe vile neno la Mungu linafanya kazi na kanuni za Mungu ziko, ili ukipata watu ambao wanataka kukutoa katika nafasi yako uwe na kitu ya kuwajibu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na kitu cha kujua kwamba ni kweli anasema hivi, ni kweli fulani alifanya hivi vibaya, lakini hiyo haimaanishi kwamba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mfano unaweza enda hospitali, sio? Labda husikii vizuri, ama unaenda kupewa mtoto, umeenda kwa jambo lolote kwa hitaji la hospitali, lakini ni kwa hakika kuna madaktari ambao hawajakuwa wazuri, si ndio? Lakini hiyo imekuzuia kwenda hospitali kweli? Hata kuna shule unapeleka mtoto, si ndio? Unajua kuna shule haijakuwa mzuri, kuna walimu hawajakuwa waaminifu wazuri, lakini haijakuzuia kupeleka watoto wako wapi? Wewe huo unawaelekeza vizuri na unawaguide. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo ambayo yamekuja katika imani hayafai kusema kwamba tutakuwa tunakaa nyumbani sasa. Tunafaa tuwe na msingi mzuri wa neno la Mungu ili mambo tunayoyafanya tunayafanya kwa ufunuo. Bwana asifiwe. Na ningependa tujifundishe neno la Mungu. Nitaanza kwanza kwa wakati tuna support kazi ya Mungu, ningependa kwanza tusome kitabu cha Wafilipi. Wafilipi, Philippians 2, Philippians 2 verses 19. Minister, unaweza kunisaidia? Philippians 2 kuanzia hapo 19, ile ya Kiswahili ama ya Kikuyu. Philippians 2 Tuanzie 19.
2:19.
Philippians 2 tuanzie 19.
No rĩrĩ, nĩnjĩrĩgĩrĩire ndĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesũ atĩ nĩndĩmũtũmĩra Timotheo thutha wa matukũ manini, nĩgetha nganyamarũrwo wega ngoro ndamenya ũhoro wanyu ũrĩa ũikaire. Nĩgũkorwo ndirĩ na mũndũ ũngĩ ũndũkĩtie ngoro take, ũrĩa ũngĩmũhang'ĩra na ma.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo. Paulo anaambia kanisa la Wafilipi kwamba angependa kuwatumia Timotheo. Timotheo alikuwa spiritual son wa Paul. Anasema ningependa kumtumia Timotheo ili moyo wake uwe na amani kwamba kanisa linaendelea vizuri. Lakini kuna kitu kimoja amesema, sina mtu mwingine kama Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. What did Timothy do? Timothy, Bible inasema kwamba he showed genuine concern for the welfare of the church. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku tunazoishi, washirika wote wa hili kanisa na sisi wa Kristo tunafaa kuwa na watu kama wale. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anatolewa ushuhuda na pasta wake, kwa sababu Paulo sasa alikuwa mtume, na kulingana na historia inasema kwamba Timothy alifanyika bishop ama kiongozi wa kanisa la Efeso, na Bible inasema he shows genuine concern for the welfare of the church. Yaani mtu ambaye moyo wake unaangalia watu wengine katika nyumba ya Bwana. Unajua wakati wa kumtumikia Mungu sio wakati tu labda nimesimama hapa kuhubiri. Ninafaa kuwa na concern ya huo mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru kwa sababu maushirika zetu zimekuwa zikituongoza katika hiyo njia. Tukisikia mshirika wetu wako na jambo ama amepatwa na jambo nzito, wanatuongoza katika ile njia. Lakini ukiona hata wakituongoza viongozi wetu kama Mama Shiro na Mama Boro, unakuta sio kila mmoja wetu anajitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kuwa na ushuhuda ule kwamba wakati tunasikia tuko na jambo, sisi mioyo yetu inasikia kwamba hili jambo linahusu. Sio kwa sababu fulani ni kazini yangu ama ni brother yangu, lakini mtu akiwa katika ushirika wa CFF ya Wiyumiririe anafaa kuwa anasikia kwamba ni kama vile yako na brother yake. Kama sasa ndugu zangu wako mbali, dada zangu wako mbali, lakini nikiwa hapa kanisani ninafaa nisikie ni kwamba niko na a brother na niko na a sister, kwa sababu mambo yetu yote yanatuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo Timotheo alijishindania nalo, na Paulo akasema kwamba nĩgũkorwo ndirĩ na mũndũ ũngĩ ũndũ ũngĩ ũndũkĩtie ngoro take ũrĩa ũngĩmũhang'ĩra na ma. Unaona? Huyo ni kama alikuwa anasema hili kanisa lazima liende vizuri, hawa washirika lazima wasimame. Unajua alikuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu kwa viongozi, lakini kwa kila mmoja wetu tunafaa tumuombe Mungu atusaidie. Ukisikia fulani kuna jambo, unasikia kwamba linakuhusu. Hata kama ni nzuri ama kama si nzuri, unasikia kwamba linakuhusu. Bwana Yesu. Tusomee verses 21. Tutapita tu pamoja. Tusomee verses 21.
Tondũ arĩa angĩ othe-rĩ, mabataragio no maũndũ mao ene na ti maũndũ ma Jesũ Kristo. No rĩrĩ, nĩmũũĩ ũrĩa amenyekete arĩ mwega, mũkamenya atĩ o ta ũrĩa mwana atungataga ithe, noguo atũire atungatanagĩra hamwe na niĩ, tũkĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega.
Bwana Yesu asifiwe. Si umesikia Timothy vile Paulo anasema, ndiye mwandishi wa hii barua, tondu arĩa angĩ othe mabataragio no maũndũ mao ene na ti maũndũ ma Jesu Kristo. No nĩ ũrĩa amenyekete arĩ mwega, yaani amejitwalia sifa nzuri kiongozi na kama mshirika ama mmoja wa wale. Bwana Yesu asifiwe. Ako na sifa nzuri kwa sababu anasema watu wengi wanajishughulisha na mambo yao wenyewe, lakini kwa huyu Timotheo kuna jambo ambalo amejishindania nalo. Pia mambo yake ni mengi, kila mtu ako na mambo yake, si ndio? Kama wewe unalipa school fees, hata mwingine anali, na yule halipi school fees anaweza kuwa analipia mjukuu. Ni kweli ama si kweli? Kila mtu ako na jambo ambalo linamhusisha, lakini ni vizuri kama kanisa kila mmoja wetu ujiwekee kwamba apart from your own, unaona need ya huyo mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ arauga atĩ arĩa angĩ wengine wote na wako katika ile kanisa la Wafilipi, kila mtu anajishughulisha na mambo yake, lakini ni vizuri pia tunajishughulisha na mambo ya Kristo. Tondũ arauga atĩrĩrĩ, ti maũndũ ma Jesu Kristo.
Kwa hivyo ni vizuri tuwe na ajenda ya Mungu katika plani yako. Ĩro ũcio ũngĩ ũgakorwo na handũ wĩna agenda ya Jesu. Ukianza siku yako, Yesu asikose pahali. Ukianza siku yako, usipange tu siku yako vizuri, hata Mungu awe na sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza endelea hapo chini mpaka 24.
Na rĩrĩ, nĩwe njĩrĩgĩrĩire atĩ ngũmũtũmĩra narua ndarĩkia kũmenya ũrĩa ũhoro wakwa ũrĩikara. No nĩndĩhokaga Mwathani atĩ nĩarĩhotithia gũũka niĩ mwene thutha wa matukũ manyinyi.
Endelea 25 hivyo.
No rĩrĩ, nĩnyonete atĩ nĩbatairio nĩ kũmũtũmĩra Epafrodito, mũrũ wa Ithe witũ, ũrĩa tũrutithanagia wĩra nake, o ũrĩa ningĩ tũrũagĩrĩra ũhoro wa Ngai nake, na nĩwe mũtũmwo wanyu o na ndungata ya kũndungatagĩra mabataro-inĩ makwa.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wawili kuna kitu wanatufundisha. Hata kama walikuwa viongozi wa lile kanisa, walikuwa pia wanamtumikia Paul ama wanamsaidia Paul katika kueneza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ningependa kukuambia ni vizuri kwanza tuwe tunashughulika na mmoja na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na najua hatuwezi maliza shida za watu wote. Lakini hata Mother Teresa alisema unaweza kosa, kuna mama alikuwa anaishi kule India, alikuwa anaitwa Mother Teresa, akasema unaweza kosa kupea watu 100 chakula, lakini labda unaweza pea si ndio? Kwa hivyo ni vizuri tunajishughulisha na mahitaji na kutumikia Mungu kupitia watu wengine. Na pia ni vizuri wakati tunapata nafasi, pia wale ambao wanatuongoza, kama ni overseer wetu, kama ni wachungaji wetu, kama ni viongozi wetu, tukiwa na nafasi ya kutenda mema, tunatenda mema na tunawasupport. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna wakati adui atakwambia usupport kazi ya overseer, kazi ya ushirika, kazi ingine. Hiyo ni kitu ambacho Mungu mwenyewe ndiye anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. O toguo ndungata ici igĩrĩ Paul mena Epafrodito, Biblia inasema kwamba wamekuwa wakimtumikia Paul na kumsaidia katika kazi ya Injili. Hata kuna wakati alikuwa anafika anasema anashindwa kuwaashiria waende wakaangalie makanisa kwa sababu wamekuwa msaada mkubwa kwake. Lakini anakuta lazima awaachilie ili kanisa aweze kujua vile vinavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni njia ya kumtumikia Mungu na ni njia ya kusupport kazi ya Mungu. Ningependa tusomewe kitabu cha Matendo ya Mitume 11, ibuku rĩa Atũmwo 11. Kitabu cha Matendo ya Mitume 11, the book of the Act of Apostles, iko tu after Gospel, 11 verses 27 to 30. Tumuone mtumishi wa Mungu mwingine hapo na tuone vile kanisa lilivyofanya. Tusomee from verses 27.
Na rĩu-rĩ, matukũ macio anabii amwe makiuma Jerusalemu magĩtherera magĩkinya Antiokia. Hakĩrũgama ũmwe wao wetagwo Agabo, akĩonania nĩ ũndũ wa kũmenyithio nĩ Roho atĩ gũkirie kũgĩa na ng'aragu nene kũndũ guothe kũrĩa gũtũũragwo nĩ andũ. Nayo ĩkĩgĩa matukũ ma Kilaudio, nao arutwo magĩtua atĩ matwarithie ariũ a Ithe witũ arĩa matũire Judea kĩndũ gĩa kũmateithia, o ta ũrĩa mũndũ o mũndũ angĩkorwo aingĩhĩtie indo. Na noguo mekire, magĩtwarithia athuri a kanitha indo icio na moko ma Baranaba na Saũlũ.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Hapa kumesimama nabii na walikuwa wengi, si mmoja. Biblia inasema kwamba anabii amwe makiuma Jerusalem wakakuja Antioch, wakaambia kanisa Vile Roho wa Mungu anatuonyesha kutatokea njaa gũkuma ng'aragu nene mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ kũrĩa guothe gũtũragwo nĩ andũ. Lakini sema wakati sema hivyo tunaweza sema reke mone ũguo nĩ tondũ wa mehia mao, reke mone ũguo nĩ tondũ wa kĩna. Lakini hawa watu wa Mungu waliangalia wakasema, hata kama neno imekubalika na Mungu amesema kuwa na matwarithĩrĩrie ariũ na ariũ a ithe witũ arĩa matũire Judea kĩndũ gĩa kũmateithia o ta ũrĩa mũndũ angĩkorwo aingĩhĩtie indo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hili neno linatuonyesha nini? Bwana asifiwe. Hili neno linatuonyesha nini? Kunaweza kuwa kumesemekana jambo fulani, lakini sisi kanisa tunafaa kuwa na watu wa mawazo tofauti. Unajua Paulo aliandikia kanisa la Wafilipi akawaambia muwe na mawazo ama nia kama ilivyokuwa na Yesu Kristo. You have the mind of Christ. Ambia jirani yako, you have the mind of Christ. Uwe na nia ama mawazo kama ile ilikuwa ya Kristo. Hawa wapendwa waliona kutatokea njaa, lakini vile kulisemekana kutatokea njaa, walikumbuka kuna wapendwa wengine wanakuaga Kiandongoro, wengine wako Mutara, wengine wako Nyeri. Wakasema sisi kwa sababu tuna kitu tumejipakishia, tutithireirwo muno ri, hena kindu twinakio. Hata kama njaa ilitangazwa katika maeneo yote, kulikuwa na watu walikuwa na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema wacha tukusanye tuwatumie. Hayo ni mawazo mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana atusaidie. Mwathani agocwo. How do we respond? How do we help other people? Huwa tunaangalia mambo kwa njia gani? Kwa sababu mawazo yetu tunafaa, ile mawazo unaongea, unajua kulingana na vile maneno yako yanatoka, si ndivyo mawazo yako na moyo wako ulivyo. Kwa sababu Yesu alisema kwa sababu ya wingi wingi katika moyo wako, yale maneno huwa yanatoka katika moyo, si ndio? Kwa hivyo hawa waliangalia wakaona ni kweli kutakuwa na njaa, ni kweli Roho Mtakatifu ndiye amesema, lakini kuna jambo tunaweza kufanya. Hawa wako na shida, tunaweza kuwasaidia kwa njia gani? Hilo jambo lilinifundisha, nikaona kwamba hawa tu hawakuangalia njaa, hawakuangalia tu shida, waliangalia njia ya kumtumikia Mungu na kutumikia wapendwa wengine kupitia ile hali ambayo iko. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu atusaidie. Na kuna neno lingine nitawasomea katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Hapo tu tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume, hapo tumesoma chapter 9 verses 36, na tuweze kusomewa kuanzia verses 36.
Na rĩrĩ, kũrĩa Jopa nĩ kwarĩ mũrutwo wetagwo Tabitha, narĩo rĩĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga Dorokasi. Mũtumia ũcio nĩatũire arutaga mawĩra mega na akaheanaga indo cia gũtugana. Na matukũ-inĩ macio gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ nĩarũarire agĩkua, nao andũ maarĩkia kũmũthambia makĩmũiga nyũmba yake yarĩ igũrũ rĩa iria ingĩ. Na tondũ kũu Luda kwarĩ hakuhĩ na Jopa, arutwo maigua atĩ Petero nĩkuo arĩ, makĩmũrekeria andũ erĩ, makĩmũthaitha atĩrĩ, "Ũka narua gwitũ, na ndũgaikare." Nake Petero agĩgĩũkĩra magĩthiĩ hamwe. Na aakinya kuo, makĩmũtwara nyũmba ĩyo ya igũrũ, nao atumia othe a ndigwa makĩrũgama hakuhĩ nake makĩrĩraga, makĩmuonia magoti na nguo iria Dorokasi aatumĩte rĩrĩa aarĩ nao.
Cokera verse ĩyo na nĩho ndĩrenda ũkinyie. Verse ĩyo ya mũico wathoma, cokera rĩngĩ.
Okay.
Ndĩrenda tũnyite hau.
Nake Petero agĩgĩũkĩra magĩthiĩ hamwe, na akinya kuo makĩmũtwara nyũmba ĩyo ya igũrũ, nao atumia othe a ndigwa makĩrũgama hakuhĩ nake makĩrĩraga, makĩmuonia magoti na nguo iria Dorokasi aatumĩte rĩrĩa aarĩ nao.
Bwana Yesu asifiwe. Hata swali nilikuwa najiuliza neno, Haya, wakati huu wanalilia huyu mama na wanamulilia Petro afanye kitu, ni wakati huyu mama amefanya nini? Amefanya nini? Amekufa, si ndio? Sasa nilikuwa naona hawa mama kwa sababu vile walikuwa wamesaidika, lazima huyu mama akiwa hai walikuwa wanamuombea na kumbariki. Kwa sababu tondu mutumia wake gutura muoyo ri, huyu mama kuishi kwa inamaanisha lazima wapate mavazi ya kufanya nini? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio baraka ya kuwa generous. Kwa sababu kuna mtu anakuombea tu for free. Hata hutaambia mtu ati prayer partner niombe. Kuna mtu tu atakuwa tu anakuombea tu mazuri. Akikumbuka vile umemfanyia, akikumbuka kwamba chakula aliyokula ni kwa sababu yako kuishi, atabariki tu kazi yako hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kwa hivyo tunafaa tujihusishe na kumtumikia Mungu kwa njia ambayo Bwana anaweza kutusaidia. Naweza kumsaidia mtu ambaye hata hatawahi kujua kukulipa, kwa sababu hawezi kukulipa kwa sababu hata hana, si ndio? Na huyo ndio mtu mzuri zaidi, kwa sababu labda unaweza kuja upatie mtu kitu ambaye amununulie lunch na ako na uwezo, kesho akuite kwambie tukutane pale tukakule lunch, Mwathani agocwo. Lakini kuna mtu unaweza mnunulia lunch na isipokuwa muujiza ufanyike siku zinazokuja, huyo mtu kukulipa ni gumu sana. Na huyo mtu anaweza kuwa baraka kwa maisha yako, kwa sababu anaweza kuwa tu anakumbuka hiyo wazo, anasema na Mungu akubariki. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na tulifundishwa na ufasia siku moja, akatuambia kwamba tusiwahi sema kwamba fulani ako na shida kwa sababu alikataa kazi. Ukitaka kumsaidia mtu, msaidie kwa moyo mzuri, msaidie kwa moyo ambayo umefunguka na unampenda Mungu, na wewe utaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu. Mwathani agocwo. Kwa hivyo hili neno ni neno nzuri, kwa sababu hawa mama alikuwa anasaidia. Ukiona wakimlilia Petro amfufue, ni kumaanisha msaada wao mwingi ulikuwa unatoka wapi? Kwa huyu Dorcas. Mwathani agocwo. Na kuna neno ningependa uone kwa sababu nini ninasema hivyo. Hebu tufungue kitabu cha Walawi. Kitabu cha Deuteronomy, sio Walawi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 15 verses 11. Deuteronomy, tusomee verses 11 ya Deuteronomy. Deuteronomy chapter 15 verses 11. Tusomee minister Deuteronomy katika the Old Testament. Kumbukumbu la Torati 15 verses 11.
Okay. Nĩ gũcokerithia Maathani 15 mũraini wa 11. Nĩ gũkorwo bũrũri waku ndũrĩ hĩndĩ ũtarĩrĩaga
Sema tena.
ũtarĩgĩaga athĩni o na rĩ, na tondũ ũcio ngũgwatha ngwĩre atĩrĩ, ndũrĩ hingo ũtagĩrĩirwo nĩ gũtanahĩra mũrũ wa ithe wanyu, o na mũndũ ũrĩa mũkĩa, o na ũrĩa mũthĩni, arĩa matũũranĩtie nawe bũrũri wanyu.
Bwana asifiwe. Na Yesu akarudia maneno hayo katika Matthew 26 verses 11. Nĩgũkorwo arĩa athĩni mũrĩ nao hingo ciothe, no rĩrĩ mũtirĩ na niĩ hingo ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na nafasi tenda mema, ni Biblia inasema kwamba watu kama wale mtakuwa pamoja na, watakuwa pamoja ama watakuwa katika vijiji vyenu. Na kuna neno ambalo Mungu aliwaambia wana wa Israeli, vile nilikuwa naangalia pale niliandika. Acha nione kama nitaiona katika kitabu cha Walawi 19 verses 9 and 10. Alisema kwamba when you reap the harvest of your land, do not reap to the very edges of your field or gather the gleanings of your harvest. Do not go over your vineyard a second time to pick. Alikuwa anawaambia, unajua Israel walikuwa na that is a farming, ilikuwa farming wakati ule. Sasa alikuwa anawaambia mkilima shamba mkivuna, msivune kila kitu. Kwa sababu wale walikuwa wanavuna walikuwa wanaenda wakivuna hivyo. Alafu sasa baadaye kama wewe uko na shida na wewe ni maskini, hauko unaenda ukiombaomba mjini, ukaingira kuu mugunda ugikaga atia, ukioga kila kiratigara. Ndwiraga Isiraeli tondu andu aya matinde mukaga gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ, hamtawakosa katikati yenu, unabakisha kitu kwa sababu ya yule mwingine. Kwa hivyo there is an expectation, ama kuna Kitu ambacho Mungu anatarajia kutoka kwetu, kwamba wewe ambaye amekubariki, amekubariki kwa sababu ya mtu fulani. Ambia jirani yako hivyo. Ĩra ũcio ũngĩ, baraka ambayo umebarikiwa nayo, ndio ile ũcio ũngĩ, baraka ambayo umebarikiwa nayo, kuna mtu, inahusishwa na mtu mwingine pahali, si ndio? Na labda anaweza kuwa mtu wenu ama sio mtu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuri kaundu Ngai anyitithanagia maundu. Nilisikia siku moja Bishop amesema ati ukinunua lori kama ile iko na Baba Boro, kuna vijana wanakulia hiyo gari Baba Boro na wasee, si ndio? Kwa hivyo Mungu akimbariki Baba Boro kwa mfano, ni kumaanisha kuna watu ambao wameona pahali, si ndio? Labda wa kuload gari, dereva nini. Kwa hivyo ile kazi ambayo Mungu amebariki watu, unaweza kuwa ni idea yako, umepata idea nzuri, lakini ile idea Mungu akikupatia alikuwa ameona watu kama 10 ama 15 nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona Mungu amekubariki wewe unafurahi sana. After kufurahi unakumbuka kwamba kuna expectation. Kuna nini? Kuna expectation kutoka mbinguni. Unaweza kosa kuwa Mungu akwambie direct kwamba chukua hii upeleke huku, lakini ujue Mungu ako na expectation, na sio kwako peke yako, hata kwangu na kwa mwingine. Mwathani agocwo. Na ndiposa Mungu akasema katika hiyo kitabu ya Deuteronomy, mtakuwa na watu wenu ambao watakuwa hawana, ni maskini, wengine wamekosa. So umeambiwa umsaidie na usisikie ukuwa ngumu sana, kwa sababu Mungu alikubariki kwa sababu ya huyo mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mranyita. Sasa nimemaliza hiyo ya kutumikia Mungu kwa sababu through the people that are around us. Na pia ni vizuri tuwe tunashikilia kazi ya Mungu na tunasupport watumishi wake. Bwana asifiwe. Tunaweza kusoma kitabu cha Luka 8, Luke chapter 8, na siko mbali sana kumalizia, lakini wacha tusome Luke chapter 8 from verses 1 to Luke chapter 8. Tusomee from verses 2. Luke 8 verse 2 and verse 3. Luka 8 tusome verse 2 na verse 3.
Ona andũ-a-nja amwe arĩa moimĩtwo nĩ ngoma njũru, na arĩa maahonetio mĩrimũ yao, ũmwe nĩ Mariamu ũrĩa wetagwo Mũmagidali, nĩwe ũrĩa woimirwo nĩ ndaimono mũgwanja, na arĩa angĩ nĩ a Joana mũtumia wa Husa ũrĩa warĩ mũrori wa indo cia Herode, na Susana na angĩ aingĩ arĩa maamũtungatagĩra na indo ciao.
Bwana Yesu asifiwe. Hii maneno inaongea kuhusu Yesu. Wakati alikuwa anafanya ministry duniani, there's a time nilikuwa najiuliza Yesu walikuwa wanaenda hiyo safari yote na nini? Mathiaga atia? No amasapotaga tondu onokorwo gwathiagwo magũrũ rĩ, lakini lazima labda wanakula, labda wanafanya hili na lile lingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili neno nikalifikia nikasoma, inasema kwamba kunayo na arĩa angĩ ta Joana mũtumia wa Husa ũrĩa warĩ mũrori wa indo cia Herode, na Susana na angĩ aingĩ arĩa mamũtungatagĩra na indo ciao. Bwana Yesu asifiwe. They were supporting the work of Jesus. Kwa hivyo kama tuseme tu ukweli, Baba Shiro, tuseme ukweli kwamba kuna watu walikuwa wana support ministry ya Yesu, si ndio? Na Yesu alikuwa nani? Son of God. Ĩtiguo? Na kuna watu walikuwa wanamsupport akifanya huduma hapa, si ndio? Sasa na mchungaji wa saa hizi Dadison na mwingine na Ofasia na mwingine, si bado tutajidi tuwa support? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati una support kazi ya Mungu na una support watumishi wake, you are doing the right thing. Na usisikie kwamba ni jambo ambalo unafaa kuapologize. Hĩndĩ ĩrĩa warũgama na mũndũ wa Ngai, kana twĩna gĩthomo harĩa nja tuga tũ support gĩthomo, kana tuguo tũrarũgama na Archbishop witũ, usisikie kwamba ni jambo ambalo unasikia ni kama haujui kama ni nzuri ama si nzuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawa kina mama ndio walikuwa na msupport Yesu. Wanafanya kazi nzuri, wameajiriwa kama huyu alikuwa ameajiriwa kama, na imagine ugitwo steward ama mtu mwangalizi wa mali ya mfalme, lazima alikuwa na position mzuri kwa mfalme.
Lakini hata kama Herode hakuwa na support Yesu, hata kama Herode angeulizwa angemaliza Yesu, huyu alikuwa anasimama na kazi ya Yesu na wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati mimi naomba Mungu atusaidie, kwa sababu siku ambazo tunaishi ni siku ambazo ni ziko na information nyingi ambayo inapotoza watu. Hata saizi ukiingia kwa mitandao utaona mtu anayepinga matoleo katika nyumba ya Mungu. Si ni kweli? Lakini sisi kama kanisa tunafaa tufanye nini? Tunafaa tumuombe Mungu atusaidie. Na sitetei hivyo kwa sababu mimi ni pastor. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo kwa sababu hata Paul alikuwa anatengeneza tent. Itathondekaga hema na nionaga kindu itiguo nigetha ndakarituhire kanitha. Mwathani agocwo. Lakini kuna wakati ilikuwa inafika anawaambia wapendwa wajitolee, wa support 1 2 3, kwa sababu kazi ambayo tunafanya, mishahara yetu na biashara zetu hawezi kutosha. Bwana asifiwe. Lakini kunahitajika kila mmoja wetu ajitolee, na ili kazi ambayo tunafanya ifanyike kwa wepesi na ifanyike kwa njia ya heshima. Mwathani agocwo. Mara mingi nimesikia wapendwa ambao walikuja mbele yetu kwa hili kanisa. Kuna kanisa walikuwa wanasema ilikuwa pale kwa wageni. Kuli kanitha yale hale yetagwo kwa Ngũrwe. Kwa sababu hiyo kanisa standard yake ilikuwa chini. Baba Buru, wewe uliipata? Kama huko umeingia hiyo kanisa unaweza ona mimi alipata. Viwango vilikuwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Na tena kanisa lile najua lilikuwa dogo. Bwana asifiwe. Lakini Bwana amemjengea hili na hatujafika mwisho. Tulipewa neno la unabii kwamba hii kanisa inafaa iende iwe kubwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nasema matoleo yako na matoleo yangu imefanya tumwabudu Mungu kwa pahali pa heshima. Pale huwa tunafanya kazi overseer, huwa tunapitia kwa msikiti iko hapo. Kuna msikiti iko hapo tukielekea kazi. Hiyo msikiti juzi nimeangalia tu, sijui nilifikiria nini, wanakuwa wamefungua, iko open kabisa, hata haina ukuta kama huu, iko open pale kwa kuingilia. Kuanzia kwa gate ni tile. Wikito tairo ni muthigiti wakagwo makite na tairo kuma ki? Kuma gate-inĩ nginya kuria thĩinĩ, tondu maikaraga nginya thĩ kũu mĩgeka-inĩ na kĩ. Bwana asifiwe. Kumaanisha watu wale maybe wameangalia pahali pao pa kuabudu na vile wanahusisha na Mungu wao, kuna ile mawazo wamejiwekea standard kwamba hatuwezi enda chini ya kiwango fulani. So hiyo mahali pale panakaa pameheshimika in terms of them. Bwana asifiwe. Na hata sisi kanisa wakati tunaambiwa tujitolee, kwa mfano tuwe na nyumba nzuri kama hii ama zaidi, tuendelee kurebesha madhabahu. Moyo wangu ni kwamba tuweze kuonyesha kiwango cha juu kwamba tunamheshimu Mungu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ile mawazo tulikuwa nayo kwamba kanisa lazima liwe la bao, lazima liwe lisiwe limekona tile, liko na mambo mazuri, ambia jirani yako ya mambo yamepita. Si ndio? Tunafaa Mungu atusaidie tuendelee kuinua standard ya hili kanisa mpaka watu wakipita pale wanasema na kweli Mungu ambaye anaabudiwa pale CFF ni Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Si mnakumbuka neno linasema wakati the Queen of Sheba ama kutoka hapa Ethiopia akaenda akaona Solomon ako, akaona vile Mungu amembariki Solomon wake, hata alishtuka. Bwana Yesu asifiwe. Hata akamheshimu Mungu wa Solomon. Kuna kiwango tunaweza kuweka kimletee na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usichoke kusupport. Usichoke kusupport mambo ambayo Mungu yake na anaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimunogire. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tujitolee, tujifundishe kusupport the work of God. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho nitawaeleza kwa ufupi ni prayer. When we support the work of God, tunahitaji pia tuwe watu waombezi. Kwa sababu mambo yote tunayofanya tunayafanya kwa ufunuo. Wakati tunasoma neno, ili lile neno liwe na, unajua the Bible says in the book of Psalms kwamba the entrance of God, ama neno la Mungu linapoingia ndani yetu linatumulikia njia. The entrance of God's word bring light, na inaleta kuelewa ama understanding. Kiugo kĩa Ngai gĩtũmaga kũgĩe na ũtheri, gĩgatũmũrĩkĩra njĩra, alafu tukagĩa na ũmenyo. Mwathani agocwo. Na ili ile ufunuo iwe kusaidia, lazima tuwe watu waombezi. Mwathani agocwo. Na Na ni vizuri kanisa tujifundishe kuomba, na tuombe bila kuchoka, na tuombe kwa viwango. Mwathani agocwo. Unajua sometimes huwa ninapiga magoti nikiomba. Okay, unajua kila mtu anang'ang'ana na hali yake, si ndio? Unaweza kuwa umechoka ama unasikia mwili unakataa, si ndio? Lakini dakika kidogo hivyo najiforce. Bwana asifiwe. Hey, ndingĩhoya ndagĩka ta icio kweli. Hey, ndingĩhoya ndagĩka 5 njigue nĩ ndanoga. Koguo hau nĩ mbara. Mwathani agocwo. Tunafaa tuwe tujiwekee kiwango, unasema hata kama ninasikia udhaifu, lakini lazima nijiwekee kiwango fulani. Mwathani agocwo. Na neno la Mungu linatusaidia kutuonyesha uwezo na nguvu za maombi. Kitabu cha Matendo 12 huwa inatuelezea kuhusu maombi, na I hope I got the verse correctly. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12, wakati kulikuwa na persecution ya kanisa, na tunaona mfalme alikuwa ameamua kumaliza mitume wakati wa Pasaka, na akachukua James na akamuua. Lakini kanisa, Biblia lilikuja pamoja likaanza kumwombea Petro. Mwathani agocwo. The church was praying so earnestly, yani kanisa liliomba kwa bidii kwamba ilibidi atume malaika wake amfungulie Peter. That is in the book of Acts chapter 12. Kwa hivyo ni kumaanisha kanisa tunafaa tuongeze kiwango cha maombi, the intensity of prayer. Prayers, maombi tu si maombi tu. Unajua kuna maombi unaweza kuomba maombi ile tu maombi ya juujuu, na kuna maombi unaweza omba usikie moyo wako kweli, usikie kuna pahali umepenya, si ndio? Na ni vizuri tujifundishe kuomba maombi kama hayo. Ukaigua ni ukuhoya mahoya uraigua biũ mahoya macio ndahoya, my trust and my hope is in God alone, kwamba Mungu asipokuja hapa hakuna njia ingine. Unajua Petro alikuwa auawe the following day kulingana na hii maandiko, lakini kanisa lilipoona vile James amefanyiwa kwamba amekatwa kichwa na Herod, kanisa liliingia kwa uombezi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusichukulie maombi kwa jambo rahisi. Maombi yanafanya kazi. Kuna mtumishi mmoja huwa anasema maombi ni kazi na maombi huwa yanafanya kazi. Siku ya Monday last week kuna mkutano mkubwa uliletwa Nairobi, ulitengenezwa na wachungaji wa hapa Kenya, hata Archbishop alikuwa pale. Walikuwa wanaambia watu waanze kuombea Kenya miaka 15 inakuja. Si kwa sababu ya 2027 peke yake, lakini kwa sababu ya miaka kama 15 inafanya nini? Inakuja. Na ni vizuri kama sisi kanisa tujihusishe na maombi ya taifa. Kwa sababu hiyo siku nilisikia walisema kwamba kuna mtu aliibiwa vitu zake hiyo siku. Kuna wakati I think one of the politicians walikuwa wanaenda Kiambu huko Kikuyu. Sasa walifunga barabara. Watu walifunga barabara wakaanza kuibia watu. Sasa huyo mchungaji aliibiwa vitu zake, ama mtumishi wa Mungu aliibiwa vitu zake. Walikuwa wanasema huyo mtumishi wa Mungu hakuwa na shida na mtu. Yeye alikuwa anaenda tu shughuli zake, akakutana na vijana wakampora vitu zake. Sasa alikuwa anasema unaweza kosa kujihusisha na maombi ya taifa ama ya mji kama huu, ujikute kwamba umekuwa victim. Bwana asifiwe. Nasema hivyo kwa nini? Nasema hivyo ili wewe mwenyewe usikie kwamba yale mambo unayoyaona na unayoyasikia utapata mzigo ndani ya moyo wako wa kuo. Ĩro ũcio ũngĩgĩa na mũrigo wa kũhoera bũrũri waku. Mwĩre na hinya tondũ nĩaroneka ta aracũnga. Gĩa na mũrigo wa kũhoera bũrũri waku. Ndũmwĩre agĩe na mũrigo wa kũhoera bũrũri wake. Kwa sababu hiyo biashara unafanya inawezekana ikuwe na shida kuifanya kukiwa na shida katika nchi. Unajua unaona hii town tunaishi hapa Wiyumiririe. Mungu ametusaidia kwamba unaweza fungua kazi na unaweza funga, si ndio? Lakini kuna towns ambazo watu wameacha biashara na wameondoka. Nĩ ũguo? Nĩ mũĩ ũguo? Kũrĩ kũndũ andũ marutaga biashara njega ta ici tũrutaga nacio gũkũ, cia mabengi, cia kĩ ciothe, na nĩ matiganire na magĩthiĩ matũra mangĩ kwa sababu ya insecurity na shida nyingi zilitokea. Sasa mimi nimeweza kukuambia usichoke kuombea mji wa, na yule ndugu alitutembelea siku ya leo ametuambia tukiombea mji, ametuambia 29 verses 4. Itiguo nigetha itũra rĩrĩ rĩagacĩra nawe wĩke atĩa?
Ũgacĩre. Mwathani agocwo. Kwa hivyo mimi ningependa kukuambia ni vizuri uweze kushika mzigo wa maombi. Na kuna mtu huwa anauliza nikimalizia, Yesu alisema tuwe tunaomba 1 hour. Sasa najiuliza, Mungu nitakuwa nakwambia nini 1 hour? Nimeshakwambia unilinde siku ya leo, linde watoto wangu, nipatie chakula ya siku ya leo nikifungua kazi. Nimekwambia ubariki wazazi wangu na nimekwambia ubariki ofasia. Hiyo ni dakika ngapi? 5. Sasa umeshamwambia Mungu hayo yote, anataka mkae na nini 1 hour mkiongea nini? Bwana asifiwe. Lakini pia mimi niko na swali kwako. Ambia jirani yako niko na swali kwako. Ukitembelea nyina Manase washa nyina Gitau mwaragia dakika cigana? Mkikutana na mama Gitau mnaweza ongea dakika ngapi? Siku inatosha. Na mnaongea nini? Na nyinyi ni watu. Sasa unajua ukiongea na Mungu, kuna vile Yesu alisema katika kitabu cha Luka chapter 11, akasema Yesu wanafunzi wake walimwambia, unaona vile Yohana amefundisha wanafunzi wake kuomba, hata sisi tufundishe. Bwana asifiwe. Akamwambia, our Father who art in heaven. Kwa hivyo unapoenda kwa Mungu, unaenda kwa baba yako, si ndio? Na unapoenda kwa baba yako mnaweza kuongea, si ndio? Hata wakati baba yangu mzazi alikuwa uhai, tukienda na tukae hapo tuongee mambo mengi. Na tunaongea tu kama mtoto na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hauwezi kosa kitu cha kuambia baba yako wa mbinguni. Kama baba yako wa mbinguni wa hapa dunia au baba wa dunia, mnaweza ongea. Si unaweza mwambia Mungu ni asante? Si unaweza mshukuru? Si unaweza mtukuza? Si unaweza mwambia vile alivyo mwema? Bwana Yesu asifiwe. Our Father who is at in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in. Sasa kwa mfano, mapenzi ya Mungu kuhusu siasa za Kenya ni nini? Mapenzi ya Mungu kuhusu hili kanisa ni nini? Mapenzi ya Mungu kuhusu watoto wako ni nini? Mapenzi ya Mungu kuhusu mji wetu ni nini? Hata ukisema tu utaomba leo kuhusu mapenzi ya Mungu, wana wa inawezaisha tu kiambia Mungu, huu mji Bwana unahitaji uinuke kibiashara. Watu wengi hawana ajira, watu wengi biashara zao zinarudi chini. Unaona unaweza chukua dakika ngapi? Hata 15 ama 20, si ndio? Ukimwambia Mungu tupe leo riziki yetu, give us this day our daily bread. Useme leo nitaombea walimu wa shule zetu, leo nitaombea wanabiashara pia, nitaombea wale ambao wanatafuta kazi pia. Utatumia dakika ngapi? Zingine kama 20 ama 30. So unaweza kuta 1 hour imeisha tu. Haya, ufike pale kwa ile tunapenda watu wa kiroho ni spiritual warfare. Tulinde na yule muovu shetani, si ndio? Ukianza kupiga shetani utampiga dakika nyingi, si ndio? Kwa hivyo mimi naona Mungu anaweza kutusaidia kama kanisa. Mwaka huu wa 2026 tuzidi kuomba. Mwathani agocwo. Rũciũ ũngĩ ũhoyaga ndagĩka cigana? Hebu uliza huyo mwingine Kimutai, naomba dakika ngapi? Kama jana uliomba dakika ngapi? Jana uliomba dakika ngapi? Si umuulize na akupee jibu. Kwa sababu maombi, unajua kuna relationship ama kuna uhusiano ya dakika ambazo unaomba na vile ulivyo siku ya leo. Bwana asifiwe. Kuna kitabu kizuri kimeandikwa na Bishop, kimeandikwa lugha ya Kikuyu, sema kwamba kuna mambo ambayo yanatusumbua siku ya leo, lakini kama tungekuwa tunaomba vizuri hayangekuwa tatizo kwetu. Ambia jirani yako hivyo, nataka umhubirie mpaka akubali kuomba. Kuna mambo ambayo yanakusumbua siku ya leo, lakini kama ungekuwa unaomba vizuri hayangekuwa kitu, si ndio? Kwa hivyo nitamalizia kwa kuambia hivyo, ni lazima tuamke kama kanisa katika uombezi wetu, wacha tuamke. Bwana asifiwe. Na sisemi usiende kazi ushinde ukiomba, lakini siku moja iko na masaa 24, si ndio? Kwa hiyo masaa 24 unaweza tengenezea Mungu nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na ili hata wakati tunaomba, hata hili kanisa najua hivyo, wakati tumekuwa tukiomba vizuri kama kanisa, hata tukiingia hapa unaweza jua tu huku andu ni marahoya itiguo, na kwindi ungiona uguo one ai tutireka atia tini ndauga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu atubariki. Wacha tusimame, tusimame kanisa.
Najua watu wengi wamechoka, lakini ujitie nguvu katika Bwana. Simama. Na kama kuna kitu moja unafaa uangalie sana ni maisha yako ya uombezi. Bwana asifiwe. Maisha yako ya uombezi uiangalie sana, kwa sababu ni kama vile unaweza enda hospitali kuria twathimagwo ũrugarĩ hĩndĩ ya COVID. Daktari akikupima temperature hivi aona imeenda 40, anajua hapa kuna shi. Sasa wewe ukijipima na thermometer ya kiroho uone huombi, ujue kuna pahali pengine shida imetokea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni symptom ambayo si mzuri, lakini naomba Mungu atusaidie mwaka huu, kusiwe mmoja wetu ambaye atapigwa vita mpaka atoke mahali pake pa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulikuwa tumeomba, nitamualika overseer aweze kutumalizia